At least napata tu cash cash. Ile siku nilikuwa na cash poa nampea tumania home Western Union chini ya maji. Kwa hiyo madam ananiambia atanilipa nikishamaliza ko.
Contract.
Sasa yule akakuwa ni rafiki yangu. Ese kwanza hii kwanza tina raha safi. Ila tu siku za kwanza juu ilikuwa ngumu cause wewe ni mgumu, mgumu naye anakushikashika. Lakini sababu hauna access ya kitchen, njaa ya tu una humble yourself. Let me tell you, kuna kitu mbaya kama ufanye kazi na njaa. Alafu ukumbuke umeacha tu nyumbani na unanga pesa. You do anything for this money. So this guy became my friend. Babangu ajui, by the dad, I'm really sorry for this. Ujuangi kwa mtu anajua, utanisamehea. But mko na katoi kako Saudi, aitwa Bilal. Huyu mtu mwenye si tusha grow, tushakuwa friends. Sikuwa najua yeye ni anaweza pata ball. I don't know. Cause njia tuko tunatumia si njia ya kupata mimba.
What do you mean?
Like akawa ameshanionyesha hatuwezi endanga mbele cause mbele mimba utapaa. Ndio akwambia kwanza na rahisi. Lakini inafika mahali unaona una way out. Ujui gate haijaifunguliwa, hujui utatoka toka unaenda wapi. This guy amekaa na ideas mingi mingi. Anashika. So sijui nilipatanga hiyo. Sijui nasema nini. It was tough, lakini sasa nitasema
I'm so sorry.
Huyu mama mwenye siku moja akagonjeka sana, akaniambia kuja, hii tumbo yako ni nini? Nikamwambia sijui, nasikia tu niko mbaya, sisikii poa, niko sick. Akaniambia hii ni mimba. Nikamwambia mimba imetoka wapi? Najua hujaifikiria kitu kaa hiyo, 'cause mi manze nilikuwa tu sijui, nilikuwa na survive tu. Hizi miaka 2 ziishe nirudishwe home. Yaani umeitaka tu kwenda home. Au hutaki hata kwenda fanya kitu home, unataka tu kwenda home.
Ulikuwa ushachoka.
So venye waliniambia ni mimba tunaenda hosi. Nilishtukanga cause like bola. Ana mimi mimba ni ya mzee wangu, ndakufanya vibaya na mimi najua si ya mzee cause mimi najua ni ya nani. So amecall mzee, amecall my sister.
Brother yake.
Mi kabla wafike, hiyo place nilikuwa nakaa, nilikuwa nalala huko juu. Huku chini ni mchanga, wanamwaganga mchanga ya kujenga. Mi nilirukanga.
Kwa hiyo mchanga.
Cause wakikuja nitaanza wapi? So penye niliruka, huyu kijana alikuwa mpoa. I'm sorry to say. Naambia yangu niseme alikuwa mpoa, but alikuwa mpoa cause kama si the little money alikuwa anipea, singeweza kujitoa kwenye nilikuwa hadi penye nilikuwa nikapata usaidizi ya Wakenya. Nikaenda Panda, kwa tangu Panda, nikapata kijana wa security hapo Mkenya. Nikamshow ile shida niko na ile kitu niko nayo ni cash peke yake sababu sinanga simu, sisi madama kama shitukwanga, sinanga passport, sinanga kitu isipokuwa venye niko. Ni mimi na hii buibui ya na hii pesa kidogo niko nayo, nilikuwa na around 700. Akaniitia Wakenya. Kuna Wakenya wa Shake Mboi, wakaniitia, wakakuja wakanichukua, wakanipeleka kwa nyumba yao. Hata I wish ningekaa kwa ule Mwarabu.
What?
I wish ningekaa kwa ule Mwarabu cause hii nje umetoka, umepata mtu anaitwa Dalala. Ameniambia kwanza nimpe 1500 ya kunitoroke. Sina, niko na ile so saba. Kwanza si amechukua hiyo amekaa nayo. Mapigo tena sina kitu kingine. Sikuweza amechukua ameniambia sasa sababu uko na deni utakuwa unafanya kazi na sisi mpaka ulipe de. Na naona uko na ball, nikamwambia niko na ball. Akasema ina shida utakaa tu nayo. Sister yangu Sophie ajui, watu wengi hawajui, I'm sorry, so, so sorry. Mimi mtu atani judge atanisamehea cause nimepitia. Penye nimefika yenyewe nimepitia. Mtanisamehea. Familia itaniona. Lakini rudi mshanichukia sasa, hamwezi nichukia zaidi ya venye mmenichukia.
Huu ni ukweli wako.
Huwezi nichukia zaidi ya venye mmenichukia, nisha. So nikakaa nao madem. Nimekuwa nikifanya istra ni kuenda unapewa mtu. Unajua nilikuwa deni ya ule dem, so mimi sipewi do mpaka deni yake isha, lakini nakula na niko na place ya kula. Si mimba ina grow tu. So watu wanataka mtu ako na mtoto ndio ako na joto.
We?
Life inakuwa harden. Streets zinakuwa harden. Unakuwa hardened kabisa. Unakuwa mbaya kuliko hata ule mwizi alikuwa anaiba mtaani. Kwa hiyo lazima usurvive, hata kukula. Nje hujui mtu nje unaenda, huna do, huna passport, hata hujui kwenye embassy iko.
Ni utulie ukuwe fala mpaka ushike line. Si kwa hiyo kutulia kwa fala ndio unazaa. Na sababu uzalii hosi, unazalia kwa hao, lazima utafute a way ya kumark mtoi wako.
Kumark aje?
Like kwenye mi nilikuwa, oh, Madam Damaris walikuwa na mama mwingine, sitasema jina yake cause nimekuambia brother yake ni mtu mkubwa. Najaribu tu kuongea nao wanione ama atanirudishia maisha yangu venye ilikuwa. Unachukua ukishazaa, mimi nilipewa kawembe ndio ni mark mtoto mgongo. Hata saizi nikienda Saudia nitolewe line ya watoto, ndatoa wangu kwa line.
Cause ya hiyo mark.
Naye si ka mark, ni mark. Ni mark kubwa cause watu poteanwa. Watu poteanwa. So nikaambiwa the only option, hana mark, amezaliwa nayo ati alama, atasema huu ni wangu baadaye, sina birth certificate, sina nini. So the only easier way ilikuja, si kufikiria ni to mark mtoto. Nikachukua kawembe, si bado ni mtoto mpya, mtoto mgeni, mgongo.
So umemark a sign ama initials
E, nimeweka initial moja kubwa sana kwa mgongo. Ili grow saa kama kidonda sasa.
ya jina lake?
Lakini sasa venye imepona unajua hii huyu ni mtoto wangu. Hata nikipelekwa mbele ya watu natoa mtoto akiwa wangu.
Ni mtoto mvulana ama msichana?
Ni mvulana, nilikuwa nimekapatia jina Bilal.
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 So ukapata mtoto pale.
Kapata mtoto. Sasa nishaanza kukua mwenyeji kidogo wa barabara, nishapata kasimu. Naweza communicate na watu kidogo. Nyumbani naweza waambia kunaenda aje. Lakini huambii kuna mtoto, utaji.
Hiyo ni siri yako sasa.
Eh, nakwambia leo nitakuwa na siku mrefu sana lakini mtanisamehea. Kwa some of watu ukiambia mtu nisaidia jui ni nini. I think people just assume you're okay because mucheka na watu. But nimefeel leo nataka hii burden initoke. Cause inanisukuma kona kona si poa. Sitaki kuiba, sitaki kuibia watu mimi. Sitaki kufanya, sitaki kwenda kwa barabara. Sina njia ati legit ya kuearn. Mnasikia njaa. So bado napata ile idea ya na siuibe kidogo fei. Si unaona? Si rahisi.
So ulipopata mtoto pale maisha ikaanza kuimprove kidogo.
Na hizo siku za nursing, unajua ushapata macustomer. Unajua hiyo ndio uzuri sasa saa zingine ukishakaa kwa barabara kidogo unapata customers wale wengine ni caring, unajibonga, unajitetea. Au ndio wanakuleteanga tu shopping shopping sababu ushazaa. But wasichana wenzako wakujali sana cause pia wako na vitu zao mingi, so mtu ataenda afanye shughuli yake akuja kugawie pesa. Ah ah. Aje. Sasa unaona sababu ushazaa, hakuna venye unaweza function, huwezi enda tuseme ni kazi cause hiyo ndio ilikuwa kazi nilikuwa nafanya, huwezi enda kazi.
Ung'ang'ane tu.
Sasa zingine una have ile saa umekaa sana umeumia sana, una have kwenda kujiforce hiyo kazi, unaumia mara mbili. Lakini unajua lazima ukule.
Cause bado hujaheal.
Huu ni mtu yeye ataka pampers, sijui kako kahoma kadogo manzi kabla upate utakuwa na ikama akubali mhonge akubaie dawa. Ah, process. So nimegrow, mtu yeye akafika at least one year, nikaanza kutafuta njia ya kwenda home. Cause nini nafanya huku? Huku nafanya isipokuwa malaya. Si niende home. Home si kubaya vile. Tena home ni home.
Yeah.
Home ni home. Hata yani nataka tu kuja home. Kwa zile tunapata unafanya hii nje ni ngumu zaidi. Home siwezi pitia hiyo yote. So the idea that ikikuja home na mtu at least. Yes, sijakaa na do lakini nimekaa nikiwa safe na mto. Nikaanza njia ya kutafuta kwenda kuja home. Tulikuwa nakaa Swedi. So ilikuwa from Swedi to embassy, Swedi to polisi. Nimezunguka mpaka mtu amefika 2.5 years.
Ukitafuta tu namna
Nikitafuta njia ya kuja home. So I met somebody kwa embassy. Akanidanganya nitafute pesa, nitachukulia mtoto passport ya Kenya. So for like 4 5 months kazi nilikuwa nafanya ni ya kusave pesa ya kupata passport ya mtoto.
ya passport.
Mi nimesave, nimesave, nimempelekea. Nimengoja kusikia tena ati ako Kenya. Na ni a whole embassy person ako Kenya. Sasa tena unaanza wapi? Si ni zero?
Communication hamna kati ya nyinyi.
Gani? Gani ulimpea pesa cash? Already msha kutumia tumia cause huwezi tu enda kuface mtu tu once akusaidia. Lazima akuwe amekutumia tumia ndio mfike kwa hiyo solution ya tafuta pesa nikusaidie uende. So akaniambia tafuta certain amount, nikatafuta nikampea.
Mi kienda kufanya follow up, ati alishakuja nyumbani.